Acha usenge.
Tumempiga sina maji?
Sitaki masiara, unasikia?
Eh?
Ulikuja kunihoji ama ulikuja kufanya nini?
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Ni mtazamaji wa Matombolonyo FC, moja kwa moja tuko live bila chenga, na umeweza kuona nimepokelewa kwa kishindo kikubwa nilipofika tu mtaa huu. Basi akina mama wamenipokea kwa shangwe, wamejua kabisa kidume cha mbegu nimeingia, na wamenipendekeza angalau hata nikigombea udiwani wa mtaa huu basi itakuwa ni jambo la heri kwao, kwa sababu kuna mambo yanakuwa yanaendelea sio mazuri. Kuna watu wanauza utumbo uliooza, kuna watu wanauza mandizi ya wizi. Kwa hiyo wamenipendekeza kutokana na kichwa changu kilivyokaa, basi nina uwezo wa kumpiga mtu kichwa, na mimi nikuibie tu siri, napiga vichwa kama nyoka, napiga vichwa kama nyoka. Na nimekutana na ndugu yangu Mkongo hapa. Huyu bana siwezi kumzingua kwa sababu huyu ni shabiki yangu na ni msanii pia. Bana, mambo vipi?
Kama kawa fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Ndugu yangu, tunajua wewe ni msanii kutoka Kongo, umekuja Tanzania lini?
Naweza kasema kiufupi nifanya hapa miezi 6.
Miezi 6.
Ndio.
Na unapatikana mitandaoni au unapatikana wapi?
Unajua nilivyotoka kwanza, nilivyotoka Kongo, nilifika hapa nilikuwa na changamoto fulani.
Changamoto.
Nilifungua kwanza akaunti yangu ikaje block mara kwanza.
Okay. Uliposti vitu ambavyo sio vizuri ama namna gani?
Ilikuwa kwa harakati tu za, yani akaunti haikuwa vizuri sana.
Ah, ilikuwa vizuri.
Ndio leo nimefungua akaunti yangu.
Ah, nani? Okay. Ulifungua akaunti ilikuwa ina muda gani?
Ilikuwa imefanya miezi 5.
Na je, una nyimbo ambayo iko vizuri ambayo unaweza ukatuimbia?
Ngoma zipo.
Tuimbie kidogo ndugu yangu.
Kama labda ya kuhusu nini labda. Hiyo yote ile ile.
Yoyote mwanangu, yoyote ile, piga mistari yako hapa.
Nilipotoka tulizama kwa vitendo. Tulipitia magendo, tulitumia uchawi kuroga maskini kama una jirani.
Tulipotoka? Tulipotoka.
Mimi napenda kuwa wastaarabu.
Ah, dada samani. Mimi ni mtangazaji, nimekuja kuuliza kero za wananchi, na hapa nilipo nilikuwa napiga story na ndugu yangu, sio wastaarabu kivipi? Kwanza tuna kipindi unatuharibia kipindi chetu.
Kwa hiyo kipindi chenu nyinyi ndio mnasubiria tunapita barabarani mnakanda na maji, si ndio maana?
Sasa nani amekupiga na maji? Eti tumempiga na maji sisi?
Eti mtu alopiga maji nani?
Tumempiga sisi, tumempiga na maji.
Acha usenge kakaangu kwanza, acha usenge.
Tumempiga sisi na maji.
Sitaki masiara, unasikia?
Eh?
Ulikuja kunihoji ama ulikuja kufanya nini?
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Kama anataka kushuti na mimi.
Ashaanza
Dakika 90 hajatoboa. Eh bana, guys, huyu jamaa bana alikuwa anasema anataka kufanya kipindi na mimi. Nimemwingiza kwenye 18, hata dakika 5 hajatoboa. Eh bana, vipi mbona roho yako inadundia mgongoni?
Sio hivyo bwana.
Eh?
Vitu ambavyo unataka kunifanyia sio vizuri.
Mbona uko sawa?
Nipo sawa, niko fresh.
Eh? Uko fresh?
Niko fresh.
Eh?
yaani
Sema maji.
Niko
nipo sawa.
Ah, sema maji.
fresh kabisa. Maji.
Mwanangu njoo mwanangu tupige naye story kidogo. Eh. Na anajua eh?
Mimi nafurahi sana kwanza. Kitu ambacho naweza kusema mashabiki, ila nashukuru sana. Huyu jamaa kweli anafanya vitu vya maana sana.
Eh? Kuna watu wanasemaga mimi nawapanga watu.
Na vitu ambavyo anafanya
Kuna watu wanasemaga hapa mimi nawapanga watu.
hapana.
Je, wewe nimekuambia kwamba kuna kitu nitakufanyia hapa?
Hakuniambia. Ila kitu ambacho nakielewa, unasikia? Kitu ambacho kilifanya moyo wangu usituke sana kwa sababu dada huyu namjua, mnafanya naye kazi ya sanaa pamoja. Ndio kitu ambacho nitulie tu kidogo. Unasikia?
Au sio? Lakini amani.
Shukuru sana. Unyama.
Au sio? Uko fresh kabisa.
Niko fresh kaka.
Umekula lakini.
Nimekula.
Leo umekula nini? Uko fresh, nataka kama uko fresh nataka unifuatishe maneno nitakao nasema. Uko fresh?
Fresh.
Jamani, tunataka tujue kama kweli uko fresh au bado amevurugwa. Kama bado amevurugwa basi tutajua hapa. Nataka unifuatishe maneno nitakao nasema.
Hamna shida.
Uko fresh?
Niko fresh.
Haya, 1
1, 2, 3, 4, 6,
2 3 4 6. Nimeruka namba ngapi?
5,
Nimeruka namba ngapi?
5.
Jamani, bado amevurugwa huyu ndugu yetu. Nimeruka namba ngapi? Nimesema hivi anifuatishe nitakachokisema.
Ilibidi na yeye aseme nimeruka namba ngapi. Umeelewa? Haya, tunaanza tena. 1, 2, 4.
1, 2, 4.
Nimeruka namba ngapi?
Umeruka namba ngapi? Si?
Eh bana, wewe ni Mkongomani. Eh bana, shout sana mwanangu. Eh bana, tuambie katika platform zako unapatikana kwa majina gani?
Nashukuru sana bwana. Kwa hiyo TikTok andika tu Lengo Boy utapata ngoma zangu pale.
Nani?
Lengo Boy.
Lengo Boy. Eh bana, unatisha mwanangu.
Kawaida tu.
Lakini usidoubt kwa sababu haya si maisha mwanangu. Alafu unanikubali ujue.
Mimi nakubali kinyama sana. Wewe unachukulia vibaya sana.
Lakini hii itaenda mwanangu.
Haina shida, nashukuru sana.
Hii itakupeleka.
Nashukuru.
Umecheza.
Fresh.
Eh bana, MC Mariana Skangaga tuko naye na huyu ndugu yangu.
Mama mzima Ariana ni
Tupatie maji yetu bwana, kuna mtu nataka tukamnase huko.
Haina shida.
Sijui sasa hivi zamu ya nani.
Kazi njema.
kama kawaida mwanangu.
Safi sana.
Usiwaze.
Eh bana, huyu jamaa asinyoe kwanza manake bado hayuko sawa.